Kwa kushirikiana na mteja mwenye makontena, hawa ndio watazungumza ili mteja aweze kusema kontena lake likatunzwe wapi. Na bandari ndio wenye hizi ICD, kwa sababu ICD zote ziko chini ya bandari. Kwa hiyo bandari ndio atajua kwamba ICD gani saizi iko wazi, ICD gani imejaa, ndio atatoa taarifa. Ni tofauti na mwenye meli, yeye anafanya kazi ya kuendesha, kubeba mizigo, hawezi kujua ni ICD gani ambayo haina ina nafasi, ICD gani imejaa. Kwa hiyo nakanusha kabisa suala la watu wanaozungumza kwamba Tanzania imezuia makontena kwenda kwenye ICD. Hapana, ICD bado tunazo na makontena yanaendelea kwenda kwenye ICD kwenye maelekezo ya mamlaka ya bandari wakishirikiana na mteja mwenye mzigo. Naomba hili ndugu zangu mliripoti vizuri, kwa sababu kumekuwa na maneno maneno tena yanazunguka. Nimekamata juzi kuna mzigo wa makontena 500 na meli zinakuja, walitaka eti iende bandari nyingine kwa sababu huku tumezuia makontena yasiende kwenye ICD. Huo ni uongo, uongo wa mchana. Makontena yangali yanaingia kwenye ICD kama kawaida, lakini yanaelekezwa na mamlaka ya bandari pamoja na mteja mwenyewe mwenye huo mzigo, na hivyo ndio tunavyofanya kazi. Lakini niwashukuru kweli, mazungumzo yetu bado tunaendelea, lakini yamekwenda vizuri. Wametushawishi vitu vya kufanya na tutashirikiana, tutakaa kama serikali na tutawaita baada ya mwezi mmoja tena, ili yale hoja zote zile ambazo wametupatia, kwa sababu ziko hoja. Kwa mfano, wanasema kwamba kuna mizigo ya kama ya mbolea, mizigo ya salfa tumezuia kwenye bandari yetu kwa sababu ya sheria ya Custom Bonded Warehouse ambayo inatakiwa katika muda wa siku 14 mtu awe ameshaitoa, vinginevyo anapewa penalty. Sasa kitu kama hiki tayari mimi nimeshamwandikia waziri mwenzangu, waziri wa fedha, na yeye nashukuru kwamba ameshazipeleka kwenye jumuiya ya East Africa ili turuhusu mbolea ziweze kupita kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wameshauri kwamba wanafurahi zaidi gari inapoleta kopa bandari ya Dar es Salaam, lakini vyema gari hiyo pia ibebe mbolea kupeleka Zambia, ibebe salfa kupeleka wapi na wapi. Kwa hiyo unakuta kwamba ile total route inakuwa ni competitive na mfanyabiashara anapata faida kubwa zaidi kuliko gari lilete kopa alafu lirudi kule Zambia, lirudi DRC, halina mzigo wowote, ni hasara. Na sisi tunakubaliana nalo hilo. Kwa hiyo haya ni masuala ya kisera, tutarekebisha, na ndio maana nataka niwaambie kwamba ndugu zangu, nawashukuru kwa kuja, lakini baada ya mwezi mmoja tutakutana nao. Sisi kama serikali tutakuwa tumeshakaa ili kuweza kulainisha haya wanaotuambia. Malengo yetu ndugu zangu, nataka tutumie uchumi wote wa kuwa na bahari ya India.